Habari marafiki, nipo mubashara viwanja vya Sabasaba hapa Temeke, na kwa bahati nzuri nimetembea banda la Mzumbe University na nimekutana na mmoja wa wajasiriamali ambaye pia ni mwanafunzi anasoma pale shahada ya ujasiriamali na masoko, na ni mmoja wa wanafunzi ambao nilikutana nao wiki mbili zilizopita katika chuo kikuu Mzumbe katika moja ya masomo yangu kuhusu biashara gani au opportunity mbalimbali ambazo zinapatikana kupitia mitandao ya kijamii na jinsi gani ambavyo mabadiliko makubwa ya teknolojia yanafanyika. Nimepata kupata testimony yake au shuhuda baada ya mimi session yangu kupita, biashara gani, jinsi ambavyo aliona kuna fursa nyingi ambazo anaweza kuzitumia kupitia mitandao ya kijamii, lakini vivyo biashara yake imekuwa kwa kiasi gani kuanza kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nafurahi sana na nitaendelea kufanya hizi huduma kama ni sehemu ambayo kuwabadilisha mindset ya vijana wengi ambao wanatumia mitandao ya kijamii katika matumizi ambayo si sahihi, lakini vivyo kutumia kibiashara na kubadilisha mitazamo yao na maisha yao kwa ujumla sana kupitia mitandao ya kijamii.
Well, kwa jina naitwa Mercy Lawrence Mwambe, ni mwanafunzi wa Mzumbe Main Campus na ninasoma shahada ya usimamizi wa biashara katika ujasiriamali na ubunifu, na leo nimekutana na mkurugenzi wa K Concept ambapo mara ya kwanza kabisa nilikutana naye Chuo Kikuu Mzumbe na aliweza kutueleza mengi on opportunities ambazo tunaweza kuzipata. Sana sana aligusia kwenye upande wa digital marketing, na from my perspective kuna some of the things ambavyo nilikuwa sivifahamu, lakini kupitia yeye nimeweza kujifunza mengi mengi, na hata biashara yangu mwanzoni nilikuwa sijaitransform to mambo ya digital, nilikuwa tu nimeishia kwenye masuala ya WhatsApp na nini, lakini kupitia the way alivyotufundisha na alivyotuonyesha ni kwa namna gani digital platforms ni muhimu, therefore yani imenisaidia kwa kweli, kwa sababu since nimetransform kule naona kuna muemko wa wateja na hata naweza kukutana na comments za watu ni kwa namna gani naweza kuboresha biashara yangu. Therefore namshukuru sana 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 na nimeweza kujifunza mengi mno. Lakini hapa kwa kuongeza thamani kwenye zao la mchikichi tumeweza kugundua kwamba we can go extra miles kwa kutengeneza mafuta on hii ya ile mbegu karanga.
Ile mbegu. Mm.
Kwa hiyo kwa Kiswahili some communities wanaita mbosa, other communities wanaita mbise, lakini kwa Kiingereza tunasema it's palm kernel.
Aha.
Hapo ya sasa tumegundua kwamba from palm kernel tumeweza kutengeneza mafuta ya mgando ambao mafuta hayo yana vitamins na antioxidants ambazo zinasaidia kwenye.
Okay.
Asante sana, naendelea kufuatilia Concept TV, tutaendelea kukupa matukio haya kila jinsi ambavyo tutakutana nayo. Asante, bado nipo Sabasaba nikiendelea kutembea mabanda mbalimbali ambayo nakutana na wateja na wadau mbalimbali.